Hapa ni Baraka1 TV tarehe 3 mwezi wa 5 kila mwaka duniani tuna celebrate siku ambayo ni ya kimataifa kwa ajili ya uandishi na vyombo vya habari kupitia shirika la muungano wa waandishi wa habari UJSPD. Kulikuwa kuna mkutano maalum, mkutano mkubwa ambao uliokusanya waandishi wa habari wa jiji na tarafa la Uvira kuweza kuzungumzia namna gani jinsi kazi inavyoenda na ni vipi waandishi wataweza kujiweka kwa pamoja na kuweza kucelebrate this day. Dada, jambo.
Jambo.
Kwanza wewe ni nani na tuambie siku ya leo mnaona jinsi mlivyopangilia imeendaje?
Kama gisi nimesema hapo mbele, mimi niko president wa conseil d'administration ku structure ya UJSPD, na kwa siku ya leo tarehe 4 mwezi Mei tumeandaa kikao katika harakati za kusherekea sikukuu ya uhuru wa vyombo vya habari ambayo inasherekewa tarehe 3 mwezi Mei ya kila mwaka.
Ambayo inafanyika tarehe yeah.
Na sisi kwenye kitengo cha UJSPD tumependelea kuweza kusherekea sikukuu hii siku ya leo kwa lengo la kuweza kutafakari pamoja na wapashaji habari wengine kuhusiana na haki na jukumu pia za wapashaji habari katika mfumo wa uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwanza tumefanya ukaguzi wa hali ya uhuru wa vyombo vya habari nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hususan huku maeneo ya kusini mwa jimbo la Kivu ya Kusini, na imeonekana kwamba bado kunaonekana visa vya ukiukaji wa haki ya vyombo vya habari, ya haki ya wapashaji habari. Na hilo swala sisi kama vile wapashaji habari kwa kweli linakuwa ni swala ambalo liko tete kwetu na linatunungunisha, na ndio maana tunaomba viongozi kuweza kutusaidia kwa kuangalia namna gani wanaweza kurahisishia wapashaji habari hata vyombo vya habari kufanya kazi zao bila tatizo lolote. Na pia kulingana na haki, kwa kweli tunakuwa na haki kama vile wapashaji habari kufanya kazi zetu katika uhuru wowote ule. Na lakini hata hivyo mtu anasema kwamba nina haki, vile vile licha ya haki anakuwa pia na jukumu fulani ama anakuwa na devoir fulani. Kuna pia devoir ambazo tunakuwa nazo, na sisi kama vile wapashaji habari kuna makosa zimoja ambazo tunazifanya tukienda kinyume ya sheria ambazo tunapaswa kuziheshimu. Katika kikao hiki tumepata fursa ya kuweza kujadili pamoja na kuoneshana kwamba hiki tunaweza kukifanya kulingana na sheria na hiki tunapaswa kuepukana nacho kwa sababu ni kinyume ya sheria, na endapo tutafanya mambo ambayo yanaendana kinyume ya sheria basi tutakuwa tumekosa, na ikiwa vyombo vya sheria vinaweza kutusaka vitakuwa hakuna makosa yoyote.
Okay. Asante na kushukuru sana.
Asante.
Na hayo ndio mambo ambayo yalikuwa yanajiri hapa jijini Uvira. Tafadhali sana tembelea Baraka1 TV, share, subscribe, like ili uwe wa kwanza kupata kila notification. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga Salim Boaz yuko upande wa kamera.